Asante mara tena, tunamshukuru Mungu muweza wa yote aliyetuumba sisi na aliyeumba Kongo na aliyeumba Wakongomani na aliyeumba viongozi wa nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo kwa jumla na aliyeumba viongozi wa wazalendo na wazalendo kwa jumla. Anastahili kupewa sifa Mungu wetu aliyotupa hii nchi na kutuweka sisi Wakongomani katika nchi yetu, ijapokuwa misukosuko na shida inatusumbua, lakini tunajua kwamba Mungu yu mwema kwetu na anatupenda na atazidi kutupenda na atazidi kututetelea sisi Wakongomani wote kwa jumla. Asante na wasalimu wa ndugu zangu Wakongomani wanaopatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo. Mungu awabariki pia na tupo pamoja. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia kukumbusha watu hadithi ile tuliyopeleka ya nyoka na kwale. Hiyo hiyo hadithi ya nyoka na kwale ni hadithi ya kunguru na sungura. Hiyo hiyo ni hadithi ya chui na mkulima. Wapendwa, na nitapendelea sana hadithi yangu ifikirie mheshimiwa ndugu yangu Asambwa Huseni na wanamemba wote wa FC bar M23 zaidi wa Kongomani. Pia tutakuwa na neno la kuwapa moyo na kuwaambia Wakongomani wasife moyo na kuhakikishia kwamba kazi ipo ya kupambana na huyo adui na kumuondosha maeneo yote anayopatikana, hata ijapokuwa ameleta wanajeshi kutoka nje ya Kongo. Tupo tayari na kazi itafanyika, mengine tutakwenda kupashana. Asante na washukuru wapendwa wenzangu wote. Asante wapendwa wakongomani wote wanaopatikana upande wa AFC bar M23. Wandugu zangu, nitawapa tu habari iliyopitika tu jana iliyompata ndugu yetu mkongomani aliyokuwa guvernere Birato hapo Bukavu. Ndugu huyo aliondoshwa kwenye kazi na akagombolewa kwenye kazi, wakaleta guvernere mwingine hapo Bukavu. Na guvernere huyo alipojielekeza Goma ili yaende apumuzike, basi alijua siri zote za hawa wauni hao magaidi wa M23 vale AFC ya kwamba wana mbinu za kutaka kumuua. Basi hivyo walipomuondoa madarakani guvernere Birato hapo Bukavu na kumtia guvernere mwingine. Kwa hiyo AFC bar M23 walikuwa na malengo ya kutaka kumuua kwa kuwa yeye anajua siri zao zote, labda anaweza katoke nje ya Bukavu, nje ya Goma, anaweza kutoa siri zao zote. Kwa hiyo alipojua hilo, yeye mheshimiwa aliyokuwa guvernere wa Bukavu alibidi akakimbia, akaondoka kutoka Goma na kukimbia. Mpaka sasa hajajulikana mahali alipo, kwa kuwa hao wavamizi wa nchi yetu wa Nyarwanda pamoja na AFC bar M23 walikwisha kuwa na mbinu za kutaka kumuua. Na kwa sasa kuna watu wanafungwa kama vile Colonel Willy Ngoma anafungwa na wengine wanafungwa kwamba wao ndio walimsaidia guvernere huyo aliyogombolewa kukimbia. Sasa swali, kati ya guvernere Birato na mheshimiwa Asambwa Huseni, nani alishafanyizia M23 vitu vya ajabu sana? Hiyo ni swali nawauliza Wakongomani na ni swali nauliza watu wa AFC bar M23. Kati ya mheshimiwa Asambwa Huseni na mheshimiwa aliyokuwa guverner Birato, nani mtu wa maana sana katika guvernema hiyo ya hawa wavamizi au wahuni? Akili kwa mpambanaji, akili kwa mpambanaji. Pia tunakwenda kuwapa moyo wa Kongomani na kuwapa imani ya kwamba hakuna chochote kitakachofanyika na hakuna chochote watakachokifanya M23 bar AFC ou bien AFC bar M23 hawatafanya chochote, hata kama wameleta jeshi kutoka nje ya Kongo. Sio jeshi la kwanza hilo kufika hapa. Najua kwenye mitandaoni na hata maeneo mbalimbali Goma, Bukavu, Kamanyola, mlishawahi kuona jeshi la kuzidia hata hilo. Wamekwisha ingia, lakini hakuna chochote wamekwisha kukifanya. Kuna jeshi litoka Uganda, hata kama leo Uganda anajiweka kuwa rafiki wa serikali ya kidemokrasia ya Kongo upande wa Ituri Kisangani, lakini ni adui mkubwa sana kwa kuwa walipopigwa hao wa M23 wakakimbilia Uganda, walipopigwa na Mheshimiwa Mamadu walikimbilia Uganda, na walipokuja Bunagana walitoka Uganda.
Sasa leo tunashangaa sana kuona adui wa Kongo upande mmoja anakuwa ndio rafiki, kwa kuwa Watusi wana mbinu kubwa sana. Wamoja wanajiweka upande wa serikali, wengine wanajiweka upande wa adui. Kwa hiyo Uganda anajiweka sasa kama yeye ni mtakatifu sana kwa Kongo, na Rwanda ndio anaonekana kuwa mbaya, lakini sisi tunajua wote ni wabaya wetu. Walifyekwa, walifika huku ngambo za Makatogota, ngambo za Kamanyola, ngambo za Nyangezi, walipigwa na walishindwa kukata njia, na hao wao Rwanda, Uganda, Kenya, Sudani ndio tena Wasomali ndio walikuja njia ya Rurambo, kuja njia ya Kaziba na wakapigwa wakarejeshwa nyuma. Kwa hiyo Wakongomani, msihofu chochote, hakuna chochote watakaofanya. Hizo ni mbolea za nchi yetu, na wahakikishia na ninawapa neno la kweli, fanya kazi yako, usiogope na usiwe na chochote. Watapigwa kama kawaida na hawatarudi hata mmoja wao, kwa kuwa sisi tunatetelea udongo wetu na tuna nguvu na tunajiandaa na tuna imani na tunajiaminia sisi wenyewe, na ninawahakikishia hiyo. Maneno mengineyo ya kusema kwamba tutapokonyewa silaha, wengine wanasema vya mingi, guvernere, mheshimiwa guvernere na vice guvernere wa mkoa wetu wa Sud Kivu anakuwa pamoja na adui. Hiyo ni maneno ya uongo, maneno ya uongo, maneno ya uongo. Aidha wengine wanasema ya kwamba FARDC itakuja kuuzisha huku kwetu kwa kuwa kuna ramforo inatoka Kalemi ndio anakuja kuuzisha huku Uvira. Ni bongo. Adui hataingia Uvira kwa nguvu ya serikali ya kidemokrasia ya Kongo FARDC na gouverneur, vice gouverneur na serikali yetu kuu kama vile baba wa taifa Beto na wazalendo wote tupo imara eneo zote za mafro. Adui hatapata frape na mtasikia, hatutaandikia na mate na wino upo, nawahakikishia hilo, na mtaniuliza na tutaulizana siku hizi tu za usoni, tutaulizana hiyo ramforo ambapo inakuja tutaisambaratisha na mtaiona na mtaisikia tena. Okay, tunazidi kushukuru tu kwa habari mnaotupasha Wakongomani, hatudharau wanaopatikana Goma, wanaopatikana Bukavu na eneo zingine, hatudharau habari zenu, tunazishukuru sana, hata kama kuna habari za panike, hata kama kuna habari za kuogopesha, lakini tunawaambia waraia wote, kaeni kimya, mambo hiko vizuri sana upande wetu, tunajiandaa vilivyo sana, na yawezekana tutangojelea adui atufuatilie. Najua adui atapata frape mbaya sana. Tumesikia adui ameshaingia Kamanyola, anaingia Katogota, wapo wengi. Okay, hiyo tumeijua na tunaisikia, tupo makini kabisa. Najua adui hata sahau kitu. Si ya kwamba tunasema kasemaka, tulishasikia habari za adui wanakuja Goma, wanakuja wapi, wanaleta maotoblindi, wanaleta manini manini. Sio habari ya kwanza, tunaisikiaka na kweli wanakujaka, lakini wapi kwenye walishapita. Najua mtu ambapo anakufa na maji aiza anabebewa na maji anaenda kiko na cheka cheka, na wahenga walisema mtoto anachekeka na mimba itakaiua mama yake. FC bar M23 mnacheka na mimba ambapo itaua mama yenu, mtapata frape na mtasahabu kitu. Tutaulizana, mtapigwa na mzareti, nzareti tabachapa mwe, mwikale tu pale mtaona. Asante na washukuru. Leo ni siku ya tano tariki 4 mwezi wa 7 2025. Si mwingine ni Mbuto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle mzee dola kuweza niti mtoto mdogo dola kubwa hujakosea. Asante, tupo pamoja.